Tulitangaza tulikuwa na majeruhi watano akiwemo Kibwana Shomari, akiwemo Yao Kouassi, Zawadi, Pacome Zouzoua na Aucho. Nitaanza kuwapa taarifa ya mmoja mmoja ili wanachama kujua update na wako. Kibwana Shomari tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia kheri zake, amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri, na taarifa ni kwamba Jumatatu ataanza mazoezi ya kwenye pitch. Hii ni taarifa rasmi ambayo tumepata kwa daktari wa timu yetu Moses Etutu, lakini pia tumewasiliana na mchezaji mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Jumatatu Kibwana ataanza kwenye pitch kabla ya kuja wenzake. Khalid Aucho yeye ameingia kwenye phase ya pili ya recovery yake na ameanza fitness sasa hivi. Kwa mujibu wa ripoti ya madaktari, tuendelee kumwombea Khalid Aucho akimaliza phase hii, phase ya tatu ataanza kuingia pitch, kwa maana kukanyaga uwanja, kuanza mazoezi mepesi kabla hajakuja kuja. Zawadi Mauya alhamdulillah, as soon as possible ata join kwenye team kwa ajili ya kuendelea mazoezi pamoja na timu. Yao Kouassi Attohoula yeye baada ya vipimo kufanyiwa na daktari wetu Moses amegundulika alipata shida ya nyama za paja kwenye mchezo wa ligi dhidi ya daktari amesaidia kabisa kutokana na recovery yake ambayo anaendelea nayo Yao Kouassi Attohoula sasa hivi. Sababu kiu ya watu wengi ni kutaka kujua kama Yao Kouassi atakuwepo kwenye mchezo wa Mamelodi au mpaka sasa hivi kwa ripoti ambayo tuko nayo kutokana na jeraha ambayo yao ni 50 kwa 50. Daktari anaendelea kupambana kuhakikisha anakuwa sawa, lakini taarifa rasmi kwamba atakuwa sawa kuelekea kwenye mchezo ni kwa 50 hali ya Kouassi Attohoula Yao. Mchezaji wa mwisho ambaye alipata majeruhi ni profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Baada ya mechi dhidi ya Azam Football Club, kesho yake alienda kufanyiwa vipimo na hagundulika alipata shida ya goti. Wakati ikatokea neema ya kuitwa kwenye timu yao ya taifa ya Ivory Coast, mabingwa wa sasa hivi. Wito tayari sisi tunaripoti kwamba Pacome Zouzoua amepata jeraha. Kwa mawasiliano na national team ya Ivory Coast, na unaofahamu national team pia na yenyewe ina jopo lake la madaktari. Tunaomba mchezaji aje kwa umuhimu wake, tuangalie na sisi kama tunaweza saidia matibabu yake aweze pia kutumika kwenye michezo yetu kama atawahi kuwa sawa. Ni jambo jema na ni jambo kwa mchezaji mwenyewe jali Pacome Zouzoua profesa mpira akasafiri kwenda kujoin national team. Kwa taarifa sasa ya injury yake tutakuja kuitoa sasa baada ya madaktari hawa wa timu mbili, hawa wa Yanga ambao walituma ripoti ambayo tunayo ya afya ya Pacome, lakini pia na madaktari wa Ivory Coast kwa pamoja sasa wakijadiliana wao wawatugea sisi update kwa Profesa Pacome Zouzoua kuwa nje ya uwanja toka kipindi gani na kama atarudi atarudi wakati gani. Kwa hizo ndo taarifa updates za wachezaji wetu ambao walipata majeruhi kwenye tofauti tofauti.
Jehova Jire TV, we shine together.